Na Wakristo leo wanaamini kuwa damu ya Yesu ndio inaosha. Alitoa mwili wake kwa ajili ya kuwafungua katika dhambi, katika laana, mikosi, katika yote ambayo alikuwa yanawafunga, lakini sio hivyo. Damu yake haikusaidia chochote kile. Alikufa ni kwa sababu ya makosa yake, lakini wa kusaidia kusamehe na kuongoza ni Yawe peke yake. Amen. Yawe ndio Mungu wetu, kwa hiyo tusimame kwa kumwabudu yeye peke yake. Yawe ndio alimuumba Yesu, Yawe aliumba wanadamu wote, aliumba kila kitu. Hapana kumtegemea Yesu, ni mwanadamu kama wewe. Mtegemee Mungu wako ambaye alikuumba. Simama kwa yeye peke yake, ndio atakayekusaidia. Uhai wa mtu kusema eti atakufa kwa ajili yako ni uongo mtupu. Simama tu imara kwa kumtegemea Yawe peke yake. Shika sheria zake, njia zake, nenda katika hizo.
Kaleta nini mtume? Haiwezekani nyinyi mmekaa mnafanya kazi ya kufunga vibobwe, mnacheza midufu yenu ovyo ovyo, mnasema mnamswalia mtume, kumbe mnamtukana mtume. Dufu gani za kumkashifu mtume? Wenyewe mnaita mziki moto. Alafu mashehe wametulia tu. Shehe ni hatari, unaona kabisa kwamba hapa ingekuwa umati uliopita si kiyama, tushateketezwa. Ustadhi naye anakata kiuno, kafunga kanga kiunoni, dufu. Alafu mnasema ile ndo maulidi. Maulidi gani hiyo? Hiyo laana. Ile clip moja nyote mashehe mnao, kuna jitu moja nene lakini sio mnene yule alomtaja. Sasa sio mnene yule. Limefunga kamba kiunoni, limebiduka, limelala, linabilingita. Hii nini eti dini nayo? Hatari shekhe. Mwisho nisisahau,